Has video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has video. Anjella, tetesi zote za kuondoka zimekuwa ni kubwa sana. Una ukaribu, unamfahamu, amekuwa ni miongoni mwa wanamuziki ambao walianza kwenye dini kama ulivyoanza. By the way, kipaji cha kwanza na cha sasa hivi unakionaje?
Anjella kwa kweli ananiuma, nikwambie ukweli blaza. Anjella ananiuma toka moyoni. Kwa sababu gani? Anjella anavyoimba na uwezo wake wa kuimba ni mkubwa sana. Alafu alivyoenda Kondegang nikategemea kwamba atafika mbali zaidi. Sasa nashangaa ghafla tu hatusikii nyimbo zake. Katoa nyimbo moja tu, sio mbili zile. Ukisikiliza kwanza uimbaji wake tulikuwa tunajua ndio mpinzani wa Zuchu. Anakuja maana Nandy ashazeka. Na so Nandy ndio hivyo tena. Ukishaolewa kwenye mwanamuziki, ukishaolewa of course na muziki ndio unakuacha kwa sababu huwezi kulea mabwana wawili. Muziki ni ndoa. Umeweka ndoa ya pili, imeisha hiyo. Lakini kiukweli Anjella alikuwa ndio mpinzani wa Zuchu. Hata uimbaji wake nijua kabisa Zuchu atakuja kupata shida kwa sababu Anjella alikuwa na sauti fulani hivi ina uzito. Ile natural voice.
Kama Bahati Bukuku kwa mbali hivi.
Yes, unampata Bahati Bukuku hivi kwa mbali, kuna kitu nakiona unasema ni huyu kama ataweza kutoa nyimbo 3, 4, 5 akawa na confidence ya kusema kwenye stage ya watu kubwa. Alo angefanya vitu vikubwa. Lakini nashangaa ghafla tu amepotea, alafu ghafla tunasikia vitu vya ajabu ajabu, mara amechomoka, mara hajaachiwa, mara sijui. Yaani sielewi ni kwa nini. Leo inaniuma kwa kweli. Konde Boy mdili naye wewe mtu kama umeshindwa wape watu wenye hela zao wafanye mambo. Kiukweli
Ni tetesi za kuondoka, of course, hata sisi tumezisikia mara nyingi, watu wamekuwa wakizungumza vingi, nadhani pia hata wana House Billion. Haiwezekani maybe labda Harmonize anajipanga kwa namna nyingine, yani hana dalili ya kumuondoa,
inaweza ikawa kiki, but kiki haiwezi kawa hivyo.
imechukua muda mrefu.
Yule sio mtu wa kuweka wa kumtengenezea kiki za namna hiyo. Kwa hiyo alikuwa ameshatoka. Umeona? Yule alikuwa ni mtu wa kumwandalia tu ratiba yako bwana, wiki hii ngoma hii, wiki hii ngoma hii, wiki hii utafanya hichi. Ingie mjini. Bas, akapambana na mwanamke mwenzake, kwa maana ndio wako wawili tu.
Alikuwa ameshaanza kushindanishwa of course.
Of course alikuwa tayari na uwezo, yani katoa ngoma moja ya pili, nikaona kabisa tayari na ukubwa fulani hivi. Tayari ameingia mjini si kitambo, utafikiri mwanamuziki ambaye amefanya ngoma 10 mbele. So why inatokea kitu kama hichi ghafla tu mtu anapotea, hamna ngoma yake, hamna story yoyote, afu nasikia tetesi tu kwamba oh ameachwa, oh hawataki kumrelease. Kama imeshindikana wamrelease, wamwachie mtu, na kama kuna mtu ana uwezo wa kumshika mshike, apambane na yule mtu. Ana sauti, ana kipaji, ana talent, anaweza kufika mbali akafanya vitu vikubwa sana.
Ukiachana na tetesi za yeye kupokonywa gari kama ambavyo mwanzoni zilizungumzwa sana, na baadaye pia Harmonize akaja akajibu akasema ni maneno ya mitandaoni. Ukiachana na hizo, tukija kwenye uhalisia, ni kipindi gani ambacho mwanamuziki inabidi akae kimya? Maana tuliona hata Alikiba alishakaa zaidi ya mwaka, maybe Harmonize anamwandalia mazingira mazuri, maybe hata mwakani aanze kuachia mambo. Kitu gani ambacho wewe kinakupa wasiwasi haswa ya kwamba Anjella sio tena memba wa Kondegang,
Anjella, kitu ambacho kinanipa wasiwasi ni kwamba Anjella ipo kimya, alafu ukiangalia ndio wakati wake kutoa ngoma. Hakuna sababu ya kusema kwamba eti kuna namna gani anatengenezewa mazingira ya kusema kwamba akija kuachia iwe hivi na hivi. Hapana. Ashatoa ngoma ya kwanza, ya pili ni kama imeonyesha washabiki wake. Itakia sasa atoe kwa wingi ngoma zake.
aende hiti kwa
Atoe kitu kwa ngoma badala ya ngoma kwa muda mrefu hata 5, 6, 7, 8 ili tuweze kuona nani? Tuweze kuona uwezo wake na washabiki wake waweze kufurahia kile anachokifanya. Lakini sasa hii inanipa wasiwasi. Hakuna sababu ya kumfanya akae kimya namna hii. Yaani makosa, kuna kitu kiko ndani yake kikubwa zaidi ambacho kime cancel mkataba wake nahisi.
Okay, achana na kufukuzwa na kutofukuzwa. Anjella, wewe binafsi ni kitu gani ambacho kwako ulikuwa unakiona like huyu msichana anaweza akawa ni tofauti na Ruby na Nandy hata na Zuchu mwenyewe?
Anjella alikuwa sauti yake ilikuwa natural vocal, alafu alikuwa ana uandishi mzuri. Alikuwa na style ya Zuku. Unajua Zuchu ana style yake, Nandy ana style yake.
Lakini huyu Anjella alikuwa na style yake kama Zuku, ndio muziki. Mimi binafsi najua muziki afu napenda sana muziki wa Zuku. So ni alivyokuwa anaimba style ile, naona kabisa huyu anaimba style ya Zuku. Na waimbaji wa Zuku wanadumu muda mrefu afu wanakuwa na sauti kubwa. Yaani anaweza akatoa sauti mpaka ukashangaa. Lakini sijaona kwenye nyimbo zake kama alizoimba zimemruhusu kufunguka sauti. Anaonekana na uwezo zaidi, sauti zaidi ya pale. Kama atapata nafasi ya kuimba, ana sauti zaidi ya pale. Na wengi walisha appreciate hilo wakasema kweli huyu anaonekana na kipaji kikubwa sana cha sauti. Ana uwezo mkubwa, so ana uimbaji mmoja mzuri sana wa Zuku. Kama nafasi ya kuendelea kutoa ngoma, angekuwa na ngoma kali sana, angekuwa tumemtambua. Yaani sasa hivi Zuchu ningekuwa tunamwangalia, we Zuchu anahema anashuka lini? Dogo anakaa juu. Hivyo.
Kwa ambao hatufahamu muziki, of course, mimi na my brother behind the camera ambao hatufahamu muziki kwa kiasi kikubwa sana. Muziki wa Zuku ukoje? Labda hata mwana Hazbilion asikilize huo wa Zuku, maana umesema wa Zuku sio Zuchu by the way.
Mziki wa Zuku ni half sebene. Au unaweza kusema half rumba. Mziki wa Zuku umezaliwa kwenye rumba na bowling sebene ya nani za nyimbo ya Kongo. Upatikana katikati yake ukapatikana, ulikuwa unapigwa na watu wa Congo Brazzaville sana. Kama ulikuwa unasikia kina Monica Seka, kina nani wale ndio walikuwa wanafanya hiyo muziki. Umezaliwa huko na umetokea ndani ya muziki huo. Sasa Bongo Flava imechukua Zuku, imechukua rumba. Ndio imepatikana Bongo Flava ukifuatilia kwa ndani sana muziki jinsi ulivyo mfumo wake. Yaani hivyo Zuku, Zuchu, Zuku tena. Zuku, Zuchu amenikaa sana. Zuku ni muziki mmoja ambao nao unahitaji uwe na, unavyoimba uwe na content. Huwezi kuimba tu from nowhere kwa sababu kama wanaofanya sasa hivi muziki wa una story ya mapenzi. Ni story, ni nyimbo ambazo zinagusa sana kwenye mapenzi tu basi. Kumsifia mpenzi wake, kumnung'unikia mpenzi, yani kumlalamikia mpenzi, ndio muziki ya Zuku ndio inakuwa style kama hiyo hapo.
Nimelazimika kukaa hapo kwa sababu ni mziki mpya kwangu pia, lakini pia sio mtaalamu sana wa mziki kama nyie ambao umekaa kwenye game na mnafahamu. Bongo Flava ya Konde Harmonize, unahisi ina uwezo wa kuwapush wanamuziki wake wote? Kwa sababu amekuwa pia akilalamikiwa anatoa mambo mengi kwa muda mfupi, yeye kama yeye binafsi, ama ni nini akifanye ili hao wengine pia waende, Anjella, maybe Ibra na wengine ambao hatuwafahamu, although pia tumeona wengine wameshaondoka.
Naomba nikwambie ukweli blaza. Harmonize anahitaji kwanza ajitengeneze yeye kwenye level fulani. Harmonize alipokuwa WCB kama unakumbuka, alikuwa anafanya collab za international. Alishafikia level hizo kina Burna Boy kina nani. Alikuwa tayari yuko juu. Alikuwa sio mtu na kufanya local music. Ukimfuatilia kiundani sasa hivi anafanya local music. Kwa nini? Ameanza upya kujitafuta. Sasa hata kutengeneza ile crew ilikuwa muda bado. Amewahi, kama angekuwa kule alikotoka, angetengenezea kule kule WCB. Ningesema sawa, awavute watu wake, yuko humo ndani amekubaliwa fresh aendelee nao. Sababu alipofikia alikuwa pale. Alivyotoka kama amerudi. Ukifuatilia muziki kama unafuatilia vizuri muziki. Harmonize angetulia kwanza, jitafute yeye, atengeneze international muziki wake unalani sana East Africa, autoke out of Africa, hauendi si Afrika Magharibi, hauendi sana. Kiukweli tuongee live, tusifiche hivyo vitu. Yuko hivyo. Kwa hiyo anatakiwa ajitafute yeye afikie level fulani, then ndo aanze kuita watu. Sababu na uhakika kabisa sidhani kama ana uwezo wa kuhudumia wasanii zaidi ya mmoja. Ye mwenyewe anahitaji kutembea, alafu ndo aite na achukue mtu watu wengine wawili watatu awahudumie. Sio kweli, atakuwa anajikosea mwenyewe. Kwa hiyo anahitaji kutengeneza content yake kwanza, afikie level ile peak iliyofikia kipindi kile, kama na zaidi, then ndo atafute watu sawa kuwasimamia. Na sio na speed kama aliochukua si tatu wawili, huyu mmoja kwanza anze naye bap, atembee, aende achukue mwingine tap. Diamond alianza hivyo hivyo, alimchukua yeye akaondoka.
Akampeleka mjini.
Akaivyoenda akamchukua Rayvanny, akaenda akaja akamchukua nani huyu mwingine Lava Lava. Kama unakumbuka Mbosso ndo kaja juzi naye. Akaja akamchukua Lava Lava akaondoka. Wewe unaangalia sasa si huyu kwanza imefika wapi? Ndio unachukua mwingine. Sasa anataka kuchukua watu ambao wameshatoka kwenye crew nyingine, wameshindikana, unakuja kuchukua hata kupasua kichwa blaza, angalia pa kutua.
Eti ameshindikana. Mwanazibia, naomba nimwachie, nimwachie eti nimwachie, brother, mambo mengi sana. By the way, una lipi la kumshauri Anjella Kulingana na hayo yote ambayo yamejitokeza.
Anjella kama amemkosea Blaza aombe msamaha, Blaza aendelee. Ila kama ndio Blaza na matatizo aondoke mapema, atampotezea kipaji chake. Hivyo ni msanii mzuri, ana uwezo mzuri, lakini kama ataendelea kuwa kimya hivyo hivyo tutamsahau. Watanzania sisi tunataka vitu vizuri vinavyo trend kila siku, vinayuko hewani. Sasa kama unakaa kimya sitakuelewa. Utaendelea kuosha vyombo. Au endelea kumpikia pikia tu basi.
Da brother. Bwana Zbido, niendelea kwa sehemu ya Hasbino kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo nitaisogeza. By the way, Anjella, my sister, brother ameongea ushauri mwingi. Sijajua unachukua upi. Tunakupataje kwa social media platform? Of course, najua kuna ambao maybe wamekusikiliza wanatamani kumfahamu wewe ni nani zaidi.
Papa Muyovela, jina langu la kisanii kwenye social media, Instagram Papa Muyovela, YouTube Muyovela. Nyimbo iliyotoa inaitwa Enjoy. Search tu pale Papa Muyovela Enjoy YouTube, nyimbo inakuja pale. Unakula raha yako, unakula stare yako, una enjoy, una fly. Ukiwa na pesa utakula faranga, kuku na mayai.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.